Kama tunazungumza wajasiriamali, wakulima wadogo, wafugaji wadogo. Lengo la serikali ni kuinua hali ya uchumi, ni mikopo, ni uwezeshaji kiuchumi unaitwa, kuwezesha uweze kuinuka kiuchumi.
Ndio,
Kwa serikali imelenga kwamba ile fedha inayopatikana muungane, kwa sababu mkiwa mmoja mmoja, wakati mwingine hata uwezo wa kusimamia zile fedha, uwezo wa kubuni na hata uwezo wa kurudisha unakuwa ni mgumu.
ndio, ndio,
Lengo la kuwa na vikundi ni kwamba msimamiane, lakini msaidiane mawazo.
ndio, ndio,
Kila mmoja ile shughuli ni sehemu ya kwake.
ndio,
Kwa hiyo hakuna cha kutegeana. Na mwisho yote, hata ikitokea kuna mmoja amekuwa mzembe, ninyi wengine mnabeba ule mzigo.
ndio, ndio.
Lakini lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunaleta hali bora ya kiuchumi. Yaani kwa sababu mjasiriamali mmoja akipata faida, ina maana ni uchumi wote umepata faida.
Amina. Ndio,
Lakini kwa sababu ukihangaika na mtu mmoja mmoja inakuwa ngumu, unawakusanya pamoja wapate ile fedha.
vikundi.
Kwa sababu mtu mmoja mmoja akiomba, ukihesabu idadi ya wakina mama kwenye Madibira pale, sasa kila mmoja apate hiyo hela, kwanza mnakata tamaa.
Ndio,
Lakini mkiungana, mahali ambapo ungehitaji mamilioni unatoa 3,000 tu, na milioni 3 unasema endelee mhangaike nayo, alafu tunawapima, mnaweza kuisimamia. Lakini nao wakubwa wanaendelea kuwasaidia, kwa sababu watatoa elimu, watawahamasisha, watawaongoza, watasimamia. Si kule kwangu mimi tumekuja na utaratibu mwingine kabisa. Tunasema mtu anaomba milioni 10. Tukiona mradi wako ni kweli unafaa, mimi nimwambia hata mtu akija na milioni 50 ana mradi ambao huu unawaka hivi, nampa milioni 50. Yaani kama kikundi kikaja kiko sawa sawa, milioni 50 natoa, kuliko kutoa milioni moja moja kwa kikundi au milioni 3.
ndio.
Wakija kikundi wako sawa sawa, nawapa milioni 50 ile mradi.
Amina.
Lakini ninachokisema hapa, mfumo tunaenda nao, kwa sababu elimu haina uchoyo. Tunasema ukiomba milioni 10 tukapitisha milioni 10, hatukupi yote, hata kama tukiingiza kwenye akaunti yako, kwa sababu ili achukue fedha lazima aje kwa afisa maendeleo ya jamii au mwinjilisti akachukue fedha. Na tukishindwa tunaenda kwa wakuu wa jamii, tunamwambia fedha tunaingiza kwenye akaunti mtu, lakini isitoke bila mimi kuruhusu.
Ndio.
Unaingiza kwenye akaunti, unaifungia huko. Kwa hiyo ni yako, lakini imefungiwa na mamlaka nayo bado. Kwa hiyo ukija hapo ukasema sasa tumejipanga tunataka kwenda kutengeneza juice, tunahitaji milioni 1. Tunaona mazingira yako yanaruhusu na huo mradi wa juice utalipa au kutengeneza wine, tutakupa milioni 1 unaenda. Ukisema nahitaji milioni 5 naenda kufanya, tutapima, tutafuatilia. Kwa hiyo tunaweza tukapitisha hata milioni 20, lakini tumekupa kwa vipisi. Lakini tunaweza tukakupa pia yote kama tukiona kweli umejipanga kutumia yote kwa wakati mmoja. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba ile fedha tunaizuia isiende ikatumika ovyo. Tukikupa 10 ukaenda ukahangaika nayo ukaipoteza, wote tumepata hasara.